Kumbuke kauli ya wahenga kwamba kama unataka mali utayapata shambani. Warejee shambani, waende wakalime. Sasa hivi tunazalisha graduates wengi sana kwenye vyuo vyetu vikuu. Kama wahitimu wa vyuo vikuu wataendelea kuamini na kufikiria kwamba kila mmoja wao atapata ajira serikalini, watapotea, watakata tamaa na mwisho wa siku watakuwa disappointed sana kwenye maisha yao. Kwa hivyo wafikirie kujiajiri, na katika kujiajiri, watu wengi wanawaza kujiajiri kwa kutumia mitaji, kwamba ili ajiajiri anahitaji kwanza kuwa na mtaji, badala ya kufikiria vinginevyo kwamba kuna ajira shambani, kwamba mkijiunga mkawa katika ushirika ama mkawa katika umoja fulani ama mkawa katika kampuni, mnaweza mkafungua milango ya fursa kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta pana ya kilimo. Na sekta hii inaanza na kuwa na ardhi, nguvu, nia ya kufanya kazi. Elimu ya kilimo inatolewa bure na wataalamu wetu. Wataalamu tunao wengi wa kutosha. Tumeona vijana wanazunguka kwenye mawilaya kutoka ile SUGECO, wanaelimisha vijana wenzao kwenye mambo haya ya kilimo. Kwa hivyo na mimi ninawaasa vijana warudi shambani, walime, wawekeze nguvu zao, akili zao, muda wao na elimu yao kwenye kilimo. Kilimo kinalipa. Mimi nimeona leo jinsi vijana wale wa SUGECO na wengine ambao wamejishughulisha kwenye kilimo walivyo na nyuso zenye furaha. Lakini pia nimeona kwamba